Kilio, majonzi ya kuwapoteza wapendwa watatu kwa mkupuo waliokufa maji kwenye bwawa la Zigira linalomilikiwa na kampuni ya usagaji sukari Kiscol.
Walikuwa watu, mtoto yuwafua, alafu kaa yuogelea, ikawa yule mtoto yuwazama, kukawa na Saidi ndo akaanza kumwokoa. Alipoanza kumwokoa naye kaa yuadidimia, kukawa na huyo Hasani naye akaja akamshika naye akadidimia.
Mimi hao waliofariki, huyo ni mtoto wangu na hao ni ndugu ya mtoto wangu.
Bwawa la Zigira limekuwa likitumika na wenyeji wa Zigira katika shughuli za nyumbani tangu jadi.
Tumenolea afadhali watu wa Kiscol waweke ua hapo, na alafu situ wazingatie jinsi ya kulifanya lile bawa liwe na lisiwe na hatari tena.
Wenyeji wakilalamikia serikali kwa kujikokota kutoa miili ya wenda zao kwa muda wa saa 15 tangu mkasa kutokea.
Serikali yetu ya kaunti haijaweka mikakati mizuri mwafaka ya kuona kwamba matukio kama haya yanapotukia kuwe na usaidizi wa haraka.
Mwangaza wa matumaini ulijidhihiri baada ya kikosi cha wanajeshi wa maji kuwasili kwa muda mchache, mili kuopolewa.
Tunataka vijana wa eneo hili letu wapate hii training tayari for anything.
Kukosekana kwa kikosi maalum cha uokoaji kimewaweka wenyeji katika njia panda, wenyeji wakijiuliza, je, serikali iko tayari kukabili majanga ya dharura? Nikigitonga Citizen Nipashe kutoka bwawa la Zigira, kaunti ya Kwale.